Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Haleluya.
Amen.
Huu mstari wa 3 neno linasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ukisoma hii Mwanzo 1, anasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na kuna muda unapita, miaka mingi inapita kati ya huo mstari wa kwanza na mstari wa pili. Haleluya.
Amen.
Huo mstari wa kwanza anasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili tunaona nchi ikiwa ukiwa, ikiwa utupu, lakini pia ikiwa na giza. Haleluya. Ni muhimu uelewe kwamba wakati Mungu anaumba mbingu na nchi hakuumba giza. Ila kuna mambo yalitokea, na leo sitaki niende huko, ambayo yakapelekea nchi ikawa utupu, ikawa ukiwa, kukawa na giza na kukawa na maji. Haleluya. Kuna mambo yalitokea yakasababisha nchi iwe ukiwa, iwe utupu.
Amen.
Yaani utupu maana yake kuna kitu kilikuwepo kikaondolewa. Haleluya. Kwa hiyo ikabaki iko tupu, haina kitu. Alafu kukawa na maji. Ningekuwa na muda pia ningewaelezea haya maji yalitoka wapi, lakini tusiende huko. Haleluya.
Amen.
Nataka tu tuje hichi kipengele, Mungu akasema iwe nuru.
Amen.
Wakati ninafanya maombi Jumapili nilitamani Bwana anipe neno ambalo anataka tusikie kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
Na tayari nilikuwa nimeshakuwa na assumption maybe I will teach this au nitafundisha hiki, lakini nikasema Mungu sitaki, nataka useme lile neno ambalo unataka tulisikie siku ya Jumapili.
Amen.
Tupo katika mwezi wa Mungu kuingilia kati, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akanionyesha mara ya kwanza Mungu kuingilia kati ni hapa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3.
Amen.
For the first time God to intervene, it was here.
Yes.
Mungu aliingilia kati hapa akasema iwe nuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na giza, na Mungu alipoingilia kati kwa mara ya kwanza, kitu alichokisema, alisema kuwe na nini?
Na nuru.
Kuwe na nuru. Kuwe na nini?
Na nuru.
Kuwe na nuru.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Ukisoma Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yohana 1, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Maana yake ndani ya neno, sawa?
Amen.
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na watu nimewaacha. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Alafu anasema hilo neno lilikuwa lina uzima. Alafu ule uzima ulikuwa na nuru. Na hiyo nuru inang'aa gizani, na giza halikuiweza. Yaani manake giza halikuishinda hiyo nuru. Kwa hiyo pale mwanzo wakati Mungu anasema iwe nuru na ikawa nuru, maana yake nuru ililishinda giza. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Mwanzo anaelezea Mungu alivyoumba. Ukisoma pia hii Yohana anaelezea vile vile Mungu alivyoumba.
Amen.
Lakini huku anasema kulikuwa kuna neno.
Amen.
Maana yake ukisoma Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya. Ila ukija hii Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Maana yake Yohana anachoongea hapa anaongea kabla ya Genesis 1:1.
Amen.
Na tunaenda naye vizuri hapa.
Amen. Amen.
Yaani Yohana anachoongelea kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, anauongea mwanzo kabla ya ule mwanzo wa Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Yaani kabla Mungu hajaanza kuumba kulikuwa hapo kwanza kuna neno.
Amen.
Ndio hapo mwanzo sasa. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno kabla hata Mungu hajaanza kufanya nini? Kuumba. Haleluya.
Amen.
Alafu anasema vyote vilifanyika kupitia hilo neno. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Huu sasa ni uumbaji. Anasema vyote vilifanyika kupitia neno.
Amen.
Mstari wa 5 anaongea nuru. Anasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen.
Ukienda pia Mwanzo 1 mstari wa 3 unaona Mungu alipoanza kuumba, tunaona kitu cha kwanza alichokiumba, aliumba nini? Nuru. Akasema iwe nuru.
Nuru.
Na tayari kulikuwa kuna giza. Mungu akaingilia kati. Na kitu cha kwanza Mungu alichoingilia kati kukishughulikia, Mungu aliingia kushughulikia giza na aliliondoa giza kwa kusema iwe nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akasema iwe nini? Iwe nuru. Kuna mambo nataka twende vizuri ili uweze kunielewa. Twende Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai 1 mstari wa 13. Wakolosai 1 mstari wa 13. Anasema Wakolosai 1:13. Tumefika. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alituokoa kutoka katika nguvu za nini?
Za giza.
Kuna watu hawafatishi. Nguvu za nini?
Za giza.
Yes. Kwa hiyo kuna nguvu zinaitwa nguvu za giza.
Amen.
Nguvu za nini?
Za giza.
Za giza. Na nimekuonyesha kabisa kwamba Mungu aliposema iwe nuru, neno linasema nuru ililishinda giza. Yaani kuanzia ile siku mpaka kesho na kesho kutwa, nuru ilishaga lishinda giza. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Sasa Wakolosai 1:13 inatuonyesha kwamba kuna nguvu za giza. Haleluya. Okay, twende Waefeso.
Amen.
Twende Waefeso 6. Twende Waefeso 6. Mstari wa 11 na wa 12. Waefeso 6 11 na 12. Tumefika? Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa nini?
Wa giza.
Juu ya wakuu wa nini?
Wa giza.
Anasema juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Nataka ufuatane na mimi vizuri, kwa sababu siri ninayoiongea leo hii ndio siri itakupa kushinda vita vya kiroho.
Amen.
Itakupa kushinda vita vya nini?
Vya kiroho.
Kwa sababu kwenye Waefeso 6 Paulo wakati anaelezea falme tunazopigana nazo, wakati anaelezea vita tulionayo, anasema tunashindana na falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza.
Amina.
Wakolosai 1:13 anatuambia kuna nguvu za giza.
Amen.
Na kwenye Mwanzo 1 mstari wa 3 na Yohana 1 mstari wa 5 tunaona kinachoishinda giza ni kitu kimoja tu, kinaitwa nini?
Nuru.
Nuru.
Amen.
Ngoja kwanza nielezee kidogo hapo. Haleluya.
Amen.
Nguvu za giza. Hivi unaelewa maovu mengi yanafanyika kukiwa na giza? Unaelewa hicho kitu?
Amen.
Unajua kwa nini wachawi waga hawaruki mchana? Unafikiri hawapendi? Unafikiri kwa nini wanaruka usiku? Kwa nini wanaenda kwenye madhabahu za kafara? Tunaona sisi hapa tunaabudu mchana. Kule hawaabudu mchana. Ni usiku. Watu wanaenda kutoa kafara, wanaenda kulala makaburini. Unafikiri kwa nini waga hawaendi mchana? Haleluya.
Amen.
Ili somo shetani mwenyewe ana hali ngumu, anasema hivi, kwa nini unaongea hivyo vitu? Mtu mmoja aseme amina. Nataka leo ufuatane na mimi vizuri.
Amen.
Ukielewa hii siri, utatoka hapa, kila vita uliyokuwa nayo yaani utaishinda kirahisi. Kwa sababu gani? Umeshaelewa kinachompa shetani nguvu ni kitu gani. Kinaitwa giza. Kinaitwa nini?
Giza.
Kinaitwa nini?
Giza.
Yes. Giza linapokuwepo, shetani anapata nguvu.
Amen.
Mapepo yanapata nguvu.
Amen.
Wachawi wanapata nguvu.
Amen.
Ugonjwa unaokusumbua, kinachoupa nguvu ni giza. Maovu mengi yanafanyika usiku kukiwa na giza. Dhambi nyingi zinafanyika kukiwa na giza. Watu wengi wanakufa usiku kukiwa na nini? Siku moja nilikuwa naongea na baba, babangu ni daktari by profession. Na kuna vitu akawa ananielezea juu ya magonjwa. Kuna ugonjwa mmoja aliniambia kwamba huo ugonjwa ukifika usiku ndio mtu anazidiwa. Yaani hiyo ni scientifically, kuna ugonjwa ambao nimeusahau jina. Ningepata muda jana ningeongea naye akanikumbushia vizuri. Haleluya. Yaani kuna ugonjwa ambao scientifically kabisa inapofika usiku ndio mtu anafanya nini?
Amen.
Anazidiwa. In short, asilimia kubwa ya magonjwa, fuatilia. Watu wengi wao wanazidiwa saa ngapi? Wewe fuatilia. Usiku. Utasikia watu wanakuambia lakini mchana alishinda vizuri. Immediately giza lilivyoanza kuingia, homa inachemka. Imetoka wapi? Mtu anaanza kuugua, anaanza kutapika. Ukianza kuona kila kunapokuwa usiku kuna shida yake na kutokea, hapo unapambana na nguvu za giza.
Amen.
Ukianza kuona kuna maumivu yanakupataga wakati wa usiku, kuna changamoto zinaanzaga huo muda, hapo unachopambana nacho ni nguvu za nini?
Za giza.
Aneni aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes.